Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wote. Kama nilivyosema awali kwamba tumekuja hapa kwa maelekezo yake. Tutashirikiana na wadau wetu, lakini na serikali, kama mkurugenzi huko hapa kuhakikisha tunaboresha, na tumeanza kuboresha masoko mbalimbali. Kwa hiyo na hili pia tutaliboresha. Lakini nilipokuwa naingia hapa nikamuuliza mtendaji, mwenyekiti. Nikamwambia mwenyekiti, mbona maji hapa na mvua ndo tumeambiwa zinaanza mwezi wa 10? Akasema Mheshimiwa DC imeshaisha, tumepokea milioni 18, tunaenda kurekebisha hapo, kwa hiyo hakutokuwa na shida yoyote. Kwa hiyo nina imani kabisa mtaenda kufanya biashara zenu, mvua haitokuwa ni sababu. Lakini pili, amesema kaimu mkurugenzi, tulikuwa jana tuko Vijibweni. Vijibweni wana uongozi wa babalishe na mamalishe, wana mwenyekiti wao, wana katibu wao. Na sisi tungetamani kuona katika kila kata tupate mwenyekiti wetu, tupate katibu wetu, tuwe na uongozi wetu. Fursa ni nyingi sana. Kama sasa hivi Mheshimiwa Rais anakuwa anashusha fursa katika makundi mbalimbali. Kama ambavyo tunaweza kuwatambua bodaboda wetu. Mimi nikiulizwa leo hapa una bodaboda wangapi katika wilaya ya Kigamboni, nasema nina bodaboda wasiopungua 5,000. Ningependa niseme hivyo hivyo kwenye mamalishe. Tunazunguka huko kwa wadau mbalimbali wanaotaka kukusaidieni. Sasa nikiulizwa swala la mamalishe kidogo napata kigugumizi. Lakini kama mtaweza kufanya na nyinyi uongozi, tukatengeneza jukwaa letu sisi wenyewe la kuweza kutusaidia, itakuwa ni vizuri na fursa zitashuka. Nilikutana na mkurugenzi wa Azania, akasema sisi tuna programu inaitwa Mwanamke Hodari. Hii programu ya Mwanamke Hodari inawakopesha wanawake kuanzia shilingi 100,000 mpaka bilioni 1 na unarudisha kwa 1%. Sijui unaona? Kwa hiyo ni mkopo mzuri kabisa. Yaani ni kama mkopo usiokuwa na riba. Kwamba wewe ukikopa 500,000 ndani ya mwaka mmoja unatakiwa urudishe 500,000 na ngapi? Na 5,000. Kweli hizo ndo hesabu. Sio kanilisha matango pori. Kwa hiyo sasa fursa zikiwa zinakuja inakuwa ni rahisi tukiwa na jukwaa letu kuzishusha kwa pamoja. Niwaombe sana tutengeneze jukwaa letu. Fursa ni nyingi na zinakuja, iwe rahisi kutufikia. Lakini pia niwashukuru sana mama lishe wa hapa. Tumepokea pongezi zenu, lakini mmezungumzia swala la mfumuko wa bei za vyakula kama alivyosema pale mama lishe, Mama Elizabeth, tumelichukua na ameniambia nimfikishie mkubwa, na mimi nitalifikisha kama vile ambavyo nimelipokea. Lakini niuseme tu hili swala la mfumuko wa vyakula na nini sio la kwetu tu, ni dunia nzima. Ukiingia kokote tu unaliona, na kama alivyosema afisa biashara ni swala la mpito, hali itarejea kama zamani. Tunamwomba Mungu mambo yanavyoendelea. Na mwisho kabisa, naomba niache namba yangu ya simu kwenu. Hii namba yangu ya simu, mama lishe na baba lishe, mnaweza mkakutana na changamoto za hapa na pale ambazo mnaona kwamba hapa mkuu wa wilaya akijua anaweza kutusaidia, lakini kuna wale watu wanavua samaki za ambazo zimevuliwa kwa mabomu kiharamu, na nyinyi mnawafahamu, mkatumia na fursa hiyo pia kumjulisha mkuu wa wilaya, kama alivyotuambia afisa lishe ama afisa uvuvi, hizo samaki ambazo zinavuliwa kwa haramu zina hatari kwa afya yetu. Wewe unaweza usijue leo, inaweza ikachukua miaka 5 6 baadaye kupata madhara ya kile ambacho ulikuwa unakitumia leo. Lakini baada ya kusema hayo sasa, na mimi mkuu wa wilaya sija kinyonge, nimejitahidi, nimejikusanya kusanya, nina sukari kidogo, wanasema kilo 20, ehe, nitampa pale mzee wangu pale, maana naona ameongea vizuri, anaweza aka coordinate vizuri, mtagawana kidogo kidogo, japo mseme mkuu wa wilaya alivyoondoka tulipata japo chochote kitu. Sawa jamani, mama lishe oe. Baada ya kusema hayo jamani, mimi niwashukuru sana, niendelee kuomba ushirikiano wenu, lakini vile vile msiache kuwapa ushirikiano mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa, Mheshimiwa Diwani. Walivyokuwa wananiona kule wakajua sitofika huko, anasema DC unafika lini Kigamboni? Lakini na leo tumefika hapa Kigamboni na ndo tumehitimisha ziara yetu ya mama lishe. Tumewatembelea mama lishe wote wa wilaya ya Kigamboni. Tumeanzia Pemba Mnazi na leo tumemalizia hapa Kigamboni. Lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti na Mheshimiwa diwani kwa ushirikiano wenu. Changamoto zote mnazokuwa mnakumbana nazo hapa wamekuwa wakizifikisha pahali husika.
Na wanavua kwa sumu, na samaki hao mwisho wa siku wanaliwa na binadamu. Na babalishe na mamalishe kama sehemu ya watu ambao wanaandaa chakula, hao samaki wanaingia katika mikono yao na watu wanakula. Samaki wa namna hiyo kusema kweli ni hatari sana kwa afya. Moja, wanasababisha kansa, lakini pili, kuna na matatizo mengine ambayo yanaweza ya kuwapata, yani katika mfumo mzima wa chakula. Mimi nipende kama idara, kama serikali, Tunapambana kwanza, moja, kupambana nao kule ili kuwakamata, lakini pili, tunataka tuharibu soko, na kuharibu soko ni hawa mamalishe babalishe kutokununua hao samaki ambao wamevuliwa kwa sumu na kwa mabomu. Lakini ni namna gani hivi kweli watu wote tunajua hao samaki ambao wamevuliwa kwa sumu au kwa mabomu? Huenda jibu ikawa ni kwamba hapana. Kwa hiyo sisi tuna mkakati wa kuwafundisha mamalishe hasa katika maeneo ambayo hawa samaki wa kuvuliwa kwa sumu na mabomu wanauzwa. Kwa hiyo tutakuja kuwafundisha namna ya kuwatambua, ili sisi nia ya kwetu, msipowanunua wakakosa soko, mtakuwa mnatusaidia kupambana na uvuvi haramu.